Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Zaidi ya watu milioni 6.6 wakosa ajira Marekani kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, huku maafisa wa afya wakitabiri kwamba kilele cha maambukizi kinakaribia katika siku chache zijazo. Mwito wa msaada wa chakula watolewa kwa nchi za Afrika kutokana na maambukizi ya korona. Idadi ya maambukizi yaongezeka DRC. Karibu kwa nusu saa ya habari kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins nchini Marekani zinaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 1 wameambukizwa virusi vya korona kote duniani. Idadi hiyo ya maambukizi inasababisha wasiwasi mkubwa wakati dunia inachukua hatua kadhaa kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo hatari. Karibu watu 53,000 wamekufa na zaidi ya 210 kupona. Marekani ina idadi kubwa zaidi ya maambukizi duniani. Zaidi ya watu 1,000 wamekufa kutokana na korona nchini Marekani. Japo takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins zinasema kwamba watu milioni 1 wameambukizwa virusi hivyo, huenda idadi ni ya juu kuliko hiyo. Ilichukua mwezi mmoja na nusu kurekodi visa 10,000 vya maambukizi ya virusi hivyo, lakini maambukizi ya watu milioni 1 yamerekodiwa katika muda wa wiki moja. Karibu robo ya maambukizi yametokea Marekani, nusu ya idadi ya jumla ya maambukizi ikiripotiwa Ulaya. Maambukizi ya virusi vya korona yamesababisha athari zingine kadhaa. Jumla ya watu milioni 6.6 nchini Marekani wamesajiliwa katika orodha ya watu ambao hawana ajira katika muda wa wiki moja iliyopita. Zaidi ya watu 1160 wamekufa Marekani katika muda wa saa 24 zilizopita kutokana na korona. Spain imerekodi vifo vya watu 950 kwa siku moja, ikiwa ndiyo idadi ya juu zaidi Ulaya tangu mlipuko wa virusi hivyo ulipotokea. Idadi ya maambukizi Spain imeongezeka kwa asilimia 8. Wataalamu wanaamini kwamba maambukizi ya virusi hivyo yanakaribia kufika kilele chake na kwamba wanatarajia idadi ya watu wanaoambukizwa kuanza kupungua katika siku chache zijazo. Utawala wa Rais Donald Trump unataka watu kuvaa barakoa ili kuzuia maambukizi ya korona.
Well, I think they're going to be coming out with regulations on that.
Nadhani watakuwa wakitoa mwelekeo kuhusu hilo, na kama watu wanataka kufuata mwelekeo huo si sawa, lakini sidhani ni lazima kwa sababu watu hawataki kuvaa barakoa. Lakini kama watu wanakataa kuzivaa, kama kufunika uso kwa kutumia nguo au vitambaa vya kawaida, wanaweza kufanya hivyo. Kwa sasa nasema kwamba watu wanaweza kujiamulia wenyewe.
Rais Donald Trump vilevile amesema Alhamisi kwamba alipimwa kwa mara ya pili na kwamba hajaambukizwa virusi hivyo hatari vya korona. Madaktari wake wanaripotiwa kutumia aina mpya ya vipimo iliyozinduliwa na maabara ya kampuni ya Abbott. Vipimo hivyo vinachukua muda wa dakika 5 kuonyesha matokeo. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, idadi ya maambukizi ya virusi vya korona yazidi kuongezeka, idadi kubwa ikiwa katika mji wa Kinshasa ambao serikali imesema sehemu moja ya mji huo ya Gombe itatengwa kuanzia Jumatatu, kwani ndiyo sehemu ambayo imekuwa na maambukizi makubwa zaidi. Zaidi ya watu 134 wameambukizwa korona na wengine 13 kuaga dunia kufikia sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wanne wameambukizwa virusi hivyo katika mkoa wa Kivu Kaskazini mashariki mwa nchi. Kisa kimoja cha maambukizi kimeripotiwa mjini Bukavu, Kivu Kusini, na mtu mmoja kuripotiwa kuambukizwa korona katika mji wa Ituri. Wananchi wamechukua tahadhari kubwa mjini Goma kuzuia maambukizi, wakifuata maagizo ya wataalamu wa afya, ikiwa ni pamoja na kudumisha usafi kila mahali.
Mahali mingi Afrika na nchi nyingi hiyo magonjwa imefika, na hapa kwetu Goma tumesikia kuna hiyo virusi imefika, na ndio inaacha tunasema basi kupitia vikingo fulani fulani, acha basi tujaribu kunawisha watu mikono ili waelewe kama ni ya muhimu kujikinga kwanza, kwani dawa mpaka saa hii haijapatikana kwa dunia.
Mgonjwa wa tatu wa virusi vya korona amepona nchini Tanzania. Kufikia sasa jumla ya watu 20 wameambukizwa korona nchini humo. Jitihada za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona zinaendelea kuchukuliwa ambapo hadi sasa watu 561 wanafuatiliwa. Jumla ya watu 130 wamewekwa karantini kwa lazima huku 184 wakiruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kumaliza muda wa siku 14 katika karantini. Wananchi wametakiwa kuwajibika kikamilifu kwa nafasi zao, hasa baada ya kuripotiwa visa vya watu wawili waliokuwa wamewekwa karantini kutoroka. Serikali imetangaza kumkamata mtu mmoja aliyetoroka karantini akiwa katika mkoa wa Iringa.
Mtu huyu inasemekana alitoka Norway na ameingia hapa Tanzania, ana siku kama 4. Kwa hiyo alivyokaa kwenye karantini siku 3 akaamua kutoroka. Kuna dalili ambazo sio nzuri za kwamba hawa watu hawa wanaachiliwa achiliwa huko kwenye karantini zetu. Kwa hiyo tuwe makini. Kuna mwingine ambaye last week alitoroka Tunduma ambaye mpaka sasa hatujui ameingilia wapi, lakini walikuwa Malawi. Kwa hiyo tuna wasiwasi sana na hao watu wanaotoroka. Tunapoomba watu wakae kwenye karantini sio kwa nia mbaya, ni kwa nia njema tu ya taifa letu.
Shughuli zote za biashara barani Ulaya zimesita kabisa wakati amri ya kubaki nyumbani inatekelezwa na nchi zote barani humo isipokuwa Sweden, ambapo maduka, viwanda, shule, migahawa zinaendelea kufanya kazi. Takwimu mpya zinaonyesha jinsi mambo ni mabaya, wakati wataalamu wakifuatilia kushuka vibaya sana thamani ya hisa katika masoko ya fedha. Thamani za hisa katika masoko hayo ya Ulaya kwa mwezi wa Machi zimeshuka kwa asilimia 29.7, ikiwa ni kiwango cha chini kuwahi kutokea kwa mwezi mmoja tangu kuanza vipimo hivyo mwaka 1998. Taasisi ya kufuatilia masoko ya HIS Market inasema takwimu hizo zinaonyesha kwamba uchumi utashuka kwa karibu asilimia 10 kwa mwaka. Jumuiya ya mataifa yanayosafirisha mafuta kwa wingi duniani OPEC na washirika wao OPEC Plus watakutana Jumatatu kupitia mawasiliano ya video kujadili namna ya kusawazisha bei ya mafuta zinazoshuka kwa zaidi ya asilimia 70 tangu kuanza kwa mwaka huu. Kulingana na maafisa wa karibu na OPEC ni kwamba Saudi Arabia jana usiku kwa ghafla iliitisha mkutano huo wa dharura wa OPEC na mataifa yasiyo ya OPEC ili kuzuia kushuka zaidi kwa bei ya mafuta. Habari za mkutano huo zimesababisha bei za mafuta kupanda hii leo kwa karibu asilimia 10. Uamuzi wa Riyadh kuitisha mkutano huo wa dharura unafuatia mazungumzo ya simu kati ya Rais Donald Trump wa Marekani na mwanamfalme mrithi wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman. Papa Francis amewaombea wale wote wanaokabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi na ukosefu wa ajira kutokana na janga la COVID-19 alipokuwa anasali hii leo Ijumaa. Kiongozi huyo wa kanisa la Katoliki amewahimiza watu kuanza kufikiria juu ya namna ya kumudu maisha kutokana na athari za kiuchumi baada ya kumalizika kwa janga hili. Kufungwa kwa shughuli zote nchini Italy ili kuweza kuudhibiti ugonjwa huo kumesababisha kufungwa pia kwa biashara zote zisizo dharura. Idadi ya watu waliofariki kutokana na COVID-19 huko Italy imeongezeka kwa 760 hiyo jana na kufikisha idadi jumla waliofariki kuwa zaidi ya 13,900, ikiwa ni idadi kubwa kabisa huko barani Ulaya. Baadhi ya wataalamu wa Sweden wanakosoa msimamo wa serikali yao wa kukataa kufunga kabisa shughuli zote ili kuudhibiti ugonjwa wa COVID-19 wakati idadi ya wanaofariki inaongezeka ingawa polepole. Sweden, nchi pekee ambayo haikuchukua hatua kama mataifa mengine duniani, inawataka raia wake walio wagonjwa kubaki nyumbani, lakini kutofunga shule, migahawa na biashara. Maafisa waandamizi wa serikali wakizungumza na waandishi wa habari hapo jana wamesema hawatafunga shughuli zote za nchi hiyo. Madaktari wanasema inaonekana hatua hiyo inafanya kazi, lakini wafanyabiashara wanasema hakuna mtu anayekwenda madukani. Hatua ya pili nchi hiyo imechukua ni kuwaangalia wazee wa nchi hiyo na imefunga nyumba zinazowapatia huduma wazee baada ya asilimia 30 ya wazee wa nchi hiyo kuambukizwa na ugonjwa huo. Hadi hivi sasa kuna watu 288 waliofariki kutokana na COVID-19 na zaidi ya 5,000 walioambukizwa nchini humo.
Na mwanamke mwenye umri wa miaka 101 Encarnación Buxia aliyesherekea kuzaliwa kwake akiwa hospitali huko Hispania amepona kutokana na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona na kuwa ishara ya matumaini kwa janga hili. Encarnación alilazwa hospitali mjini Huesca Machi 15 na baada ya wiki mbili sasa amepimwa kuwa hana tena virusi hivyo na kutolewa hospitali. Akizungumza baada ya kutolewa, amesema anataka kuwa ni ishara ya matumaini kwa kila mtu na kusema kwa wale wote walio wagonjwa kufahamu kwamba ugonjwa huu una tiba. Wafanyakazi wa afya walimpigia makofi na kufurahia mgonjwa wao akitoka hospitalini. Wazee ndio walioathirika zaidi na ugonjwa huo kote duniani.
Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula limetoa wito wa msaada wa chakula kuendelea kutolewa kwa mataifa yaliyo kusini mwa Afrika na nchi kadhaa za Afrika ambazo zimefunga mipaka yake kutokana na virusi vya korona. Jumla ya watu milioni 45 kusini mwa Afrika wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula kutokana na hali mbaya ya ukame na baada ya vimbunga viwili kupiga sehemu hizo mwaka uliopita na kuharibu mimea shambani. Kuna wasiwasi kwamba hali inaweza kuwa mbaya zaidi kufuatia mlipuko wa virusi vya korona. Mkurugenzi wa shirika la chakula duniani anayesimamia nchi zilizo kusini mwa Afrika, Lola Castro, amesema Afrika Kusini imekubali meli ambazo zimebeba msaada wa chakula kupakia kwenye bandari zake na baadaye kusafirisha hadi nchi kama Zimbabwe, Botswana na Namibia ambazo zinakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Zaidi ya dola milioni 400 zinahitajika kuagiza msaada wa chakula katika muda wa miezi mitatu ijayo kwa ajili ya mataifa yaliyo kusini mwa Afrika. Mataifa hayo yamepokea kiasi kidogo sana cha mvua mwaka huu. Afrika imeripoti visa 6650 vya maambukizi ya korona na zaidi ya vifo 244 wakati tunaandaa ripoti hii. Bara la Afrika tayari linakabiliwa na athari kubwa za kiuchumi kutokana na kusitisha shughuli zake za kiuchumi kutokana na maambukizi ya korona. Rwanda imepata ufadhili wa dharura wa dola milioni 109.4 kukabiliana na janga la virusi vya korona. Rwanda imekuwa nchi ya kwanza Afrika kupata ufadhili huo kutoka shirika la fedha duniani IMF. Nchi hiyo ya Afrika Mashariki imerekodi visa 84 vya maambukizi ya virusi vya korona wakati inakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, huku serikali ikiwa imefunga mipaka ya nchi hiyo na kusitisha shughuli za kiuchumi kwa muda wa siku 15 zaidi ili kukabiliana na maambukizi. Naibu wa mkurugenzi mkuu wa IMF Tao Zhang amesema janga la virusi vya korona limeathiri sana uchumi wa Rwanda na kulazimisha nchi hiyo kuhitaji msaada wa haraka wa kifedha. Mkopo huo utasaidia Rwanda kupunguza mzigo wa kibiashara, utalii na kulinda akiba yake ya sarafu za nje huku ikigharamia sekta ya afya. IMF imesema inafanya juhudi zote kusaidia nchi zingine zinazohitaji msaada huo wa kifedha. Rwanda inategemea sana sekta ya utalii kwa mapato yake. Sekta ya utalii imeathirika zaidi kote duniani kutokana na janga la korona, nchi zikiwa zimefunga mipaka yake. Maafisa wa polisi waliokuwa wamevalia vifaa vya kukabiliana na fujo nchini Afrika Kusini wamevamia kanisa moja mjini Cape Town na kuwaondoa mamia wahamiaji ambao wamekuwa wakiishi kanisani humo kwa muda wa miezi kadhaa. Operesheni hiyo katika kanisa la Central Methodist ililenga kumaliza mgogoro wa muda mrefu kati ya wahamiaji hao na mamlaka za mji wa Cape Town. Wahamiaji hao walikataa kuondoka kanisani humo na walikuwa wametaka serikali ya Afrika Kusini kuwahamishia katika nchi nyingine kama Marekani au Kanada. Wamedai kwamba wamekuwa wakiathirika na mashambulizi dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini yaliyotokea mwaka uliopita. Vyombo vya habari vya Afrika Kusini vimeripoti kwamba maafisa wa polisi walivunja milango ya mbele na nyuma ya kanisa hilo na kuondoa wahamiaji hao kwa nguvu. Wamesafirishwa kwa mabasi hadi nje ya mji huo wa Cape Town. Amri ya kusalia nyumbani kwa muda wa siku 21 imeendelea kutekelezwa Afrika Kusini. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Baada ya mapumziko ya muda mfupi, Tunarejea na sehemu ya pili ambayo vile vile imejaa habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Karibu katika sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Hata kabla ya mlipuko wa virusi vya korona, mfumo wa afya wa Afrika Kusini tayari ulikuwa unakumbwa na changamoto kadhaa, ukiwemo ugonjwa wa kifua kikuu na virusi vya ukimwi. Sasa wataalamu wa afya wanasema kwamba wakazi katika mabanda wanaoishi katika mazingira duni wanakabiliwa na hatari kubwa ya kuambukizwa korona. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wetu wa Johannesburg, Franco Puglisi, inasomwa na BMJ Muridhi.
Miji na vitongoji duni vya mabanda vyenye msongamano wa watu nchini Afrika Kusini inaendelea kuathiriwa zaidi, ikiwa inaongoza duniani kwa idadi ya watu waliougua kifua kikuu na ukimwi. Hii ina maana kwamba mamilioni ya raia maskini wa Afrika Kusini wana udhoofu wa kinga mwilini. Wataalamu wa afya wanasema ukiongeza kitisho kutoka kwa virusi vya korona, basi unaweza kuvuruga kabisa mfumo wa huduma ya afya ambao tayari ni dhaifu. Daktari Angelique Coetzee ni mwenyekiti wa chama cha matabibu Afrika Kusini.
If it's a community outbreak with only a few people affected and we can contain the virus, it would be fine.
Kama ni mlipuko wa jamii unaowakumba tu watu wachache, basi tunaweza kukabiliana nao.
We would be able to manage. If it is unfortunately an outbreak, let's say in what we call informal settlements, the risk of people there is seriously would be worse.
Lakini kwa bahati mbaya, kama ni mlipuko mkubwa, tuseme kwa mfano katika makazi ya mabanda, hatari ya watu kuwa wagonjwa ni kubwa zaidi. Hao ndio watu tunaohofia kwamba watabidi kulazwa hospitali.
And those are the people also that
Na sidhani kwamba mfumo wa afya utaweza kutibu kundi kubwa la watu wakiwa katika hali hiyo.
we are afraid of will have to be hospitalized.
Wataalamu wa kuuza dawa wa Afrika Kusini wanatekeleza majukumu muhimu, sio tu kuuza dawa, bali pia kuwaelimisha watu kuhusu jinsi ya kujikinga na virusi vya korona.
I think in the general communities where there's
Nadhani itakuwa vigumu mno kwa jamii ambako kuna watu wengi kukabiliana na janga hii, lakini nadhani wameweka mikakati katika hospitali kubwa kubwa na vituo vikubwa vya afya.
Wataalamu wa milipuko ya magonjwa Afrika Kusini wanahofia kuhusu vitongoji vya mabanda vyenye msongamano wa watu ambapo ni vigumu mno kuheshimu kanuni za watu kutokaribiana.
How can the sick person try as much as possible to keep himself separate from other people?
Mtu mgonjwa atawezaje kujitenga kabisa na watu? Kwa mfano, ikiwa anaishi na wenzake, je, anaweza kukaa umbali wa mita 1 kutoka kwao?
For example, by even if you're sharing a room, to stay 1 meter from people, because 1 meter is the critical distance upon which the droplets of the virus can spread.
Hii ni kwa sababu mita 1 ndio umbali ambao virusi vya korona vinaweza kufika.
Kuhusiana na janga hili, maafisa wa Afrika Kusini wanatumai kwamba hali itaimarika na kwamba kufungwa kwa shughuli katika taifa hilo kutasaidia kuudhibiti mlipuko huo. Kwa sasa hospitali za Afrika Kusini zinajitayarisha kwa uwezekano wa kukabiliana na hali mbaya zaidi ya mlipuko wa COVID-19. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.
Wizara ya mazingira ya Ivory Coast inasema nchi hiyo imepoteza asilimia 80 ya misitu yake tangu mwaka 1960. Hivi sasa idara inayofadhiliwa na serikali kulinda misitu na wanyama wa porini imebuni eneo la vitalu vya misitu ili kusaidia kurejesha kile ambacho kimepotea. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Misitu ya Ivory Coast imepungua kutoka hekari milioni 16 za msitu hadi chini ya hekari milioni 3 kwa mujibu wa Umoja wa Ulaya, na kuna hekari 500,000 pekee za msitu wa awali ambazo bado zipo. Katika chanzo cha msitu wa Beki, mti aina ya tiki na bete au Mansonia inashindana kupata mwanga. Hivyo basi wafanyakazi kutoka Sodefor, idara ya misitu inayohifadhi serikali, Wanasafisha magugu kusaidia ukuaji mpya. Hatua inayofuata ni kukusanya magugu kutoka miti inayokuwa. Luteni Diara Fusen wa Sodefor anaelezea ni kwa nini hatua hii ni muhimu.
Couvert forestier ivoirien a vraiment
Sura ya msitu wa Ivory Coast imeharibiwa na tunapata madhara ya uharibifu huu hivi leo. Na hii ni muhimu sana kwa Ivory Coast wote, hususan kila mtu anayehusika katika kulinda mazingira na utawala endelevu wa misitu ahusishwe katika kurejesha hali ya misitu ya Ivory Coast.
Mbegu zinaangushwa kutoka kwenye miti na kasha zinakusanywa kwa kutumia mifuko ya plastiki.
Miti aina ya teak iliwasili Ivory Coast na uvunaji wa mbegu ulifanyika wakati miti hiyo ilipokuwa na miaka 30 hadi 40. Lakini kutokana na utafiti wa misitu na kazi ambazo zimekuwa zikifanywa kwa wanyama, tulifanikiwa kupunguza umri huo kufikia miaka 15 hadi 20. Hivyo basi, kutoka miaka 15 hadi 20, miti aina ya teak unaweza kuvuna mbegu zake.
Mti aina ya teak imekuwa ikipandwa sana nchini Ivory Coast kwa kiasi cha miaka 40. Mara inapovunwa, mbegu zinasafirishwa kwenda eneo la vitalu la Azope lililopo kilomita 110 kutoka eneo la malisho ya miti la Beki. Mbegu lazima zipembuliwe na zile zenye kiwango kisichofaa zinaondolewa. Hatua hii ya tathmini inafanywa na timu ambayo wafanyakazi wake wengi ni wanawake. Conan Ngwesen Amoin, mama mwenye watoto watano, amekuwa akifanya kazi hapa kwa miaka 3. Kiasi cha fedha anachojipatia ni faranga 2000 kwa siku, ambazo ni sawa na dola 3 kwa siku. Anasema mpango huo umemsaidia kupata fedha za mahitaji ya siku.
Idara ya kulinda msitu ilinisaidia kupata hii ajira. Kabla ya hapo ilikuwa vigumu sana kwangu kupata ajira, lakini hivi sasa nafurahia kazi hii. Nina uwezo wa kujipanga mimi mwenyewe. Ninakuja hapa kila siku saa 2 asubuhi na ninaondoka saa 10 jioni.
Mtaalamu wa mazingira Marcel Yao wa REFAC, mtandao wa wataalamu wa Kiafrika kuhusu misitu, kilimo na mabadiliko ya hali ya hewa, anasema miradi kama hiyo ni muhimu kwa hali ya baadaye ya misitu na uchumi nchini humo. Serikali ya Ivory Coast inataka kupanua mpango huu kufikia mwaka 2030 ili kurejesha misitu nchini humo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Korea Kaskazini imeripoti kwamba haijarekodi kisa chochote cha maambukizi ya virusi vya korona. Afisa wa ngazi ya juu katika Wizara ya Afya ya Korea Kaskazini amesisitiza kwamba licha ya maafisa katika nchi zingine kueleza mashaka kuhusu maambukizi nchini humo, hakuna kisa cha maambukizi kimethibitishwa. Sande Shomari anasoma ripoti kamili.
Tayari taifa hilo ambalo limetengwa kutokana na harakati zake za nyuklia lilifunga mipaka yake mwezi Januari baada ya virusi kugunduliwa kwa mara ya kwanza katika nchi jirani ya China na kuweka masharti makali na hatua za udhibiti. Park Myung-soo, mkurugenzi katika idara dhidi ya magonjwa ya mlipuko kwenye makao makuu ya kitengo cha dharura huko kaskazini, amesisitiza kwamba juhudi zao zimekuwa na mafanikio makubwa.
Hakuna mtu hata mmoja ameambukizwa virusi vya korona katika nchi yetu hadi hivi sasa.
Karibu kila nchi imeripoti kesi za virusi vya korona, huku shirika la afya duniani likisema wiki hii kwamba kuna takriban kesi milioni 1 zilizothibitishwa kote ulimwenguni. Mbali ya China, Korea Kusini imeathiriwa vibaya na mlipuko wa virusi ambavyo vimesababisha vifo vya watu zaidi ya 45,000 kote duniani. Wataalamu wamesema kaskazini ipo katika mazingira hatari kwa virusi hivyo kwa sababu ya mfumo wake dhaifu wa afya, na wakosoaji wameishutumu Pyongyang kwa kuficha kuhusu mlipuko huo. Kamanda wa juu katika jeshi la Marekani Korea ya Kusini, Jenerali Robert Abrams amesema mwezi uliopita kuwa alikuwa na uhakika kuwa kaskazini ilikuwa na kesi za virusi hivyo. Rais wa Marekani Donald Trump pia amesema Korea Kaskazini inapitia kipindi fulani na kusema atatoa ushirikiano katika kazi za kupambana dhidi ya mlipuko katika barua yake binafsi kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Pyongyang ambayo imekumbwa na vikwazo kadhaa vya kimataifa kwa sababu ya programu zake za nyuklia na makombora imeomba msaada kuhusu virusi hivyo.
Naam, karibu katika michezo ya Duniani Leo, na moja kwa moja tunaanzia barani Ulaya. Ligi ya kulipwa ya soka ya Ubelgiji inakuwa ni ligi ya kwanza barani humo kusimamishwa kabisa kwa sababu ya virusi vya korona, ambapo klabu ya Bruges imetangazwa kuwa bingwa kutokana na kuongoza katika msimamo wa ligi wa hivi sasa. Kulikuwa kumesalia mchezo mmoja kabla ya ligi kusimamishwa kwa muda, mchezo ambao ungeamua bingwa wa ligi hiyo. Wakurugenzi wa bodi ya ligi walifanya uamuzi huo na kuelezea msimamo wao kwa umma, kwa nini hasa wameamua kufanya hivyo. Itatangazwa rasmi hapo Aprili 15 pamoja na kufanyika uamuzi wa timu zitakazoshuka daraja. Katika taarifa, bodi ya ligi imeeleza kwamba kwa pamoja na wakurugenzi wa bodi hiyo waliamua kwamba hali haitakuwa mwafaka ya kuendelea na ligi hiyo hadi hapo Juni 30, jambo ambalo wameona lisingewezekana kutokana na mazingira ya sasa. Wakati huo huo, ligi nyingine za Ulaya ambazo zimesimama kwa muda kwa sababu ya virusi vya korona zinajipanga kuendelea mwezi Julai na Agosti, huku ligi na vilabu vikielezwa kwamba kusimamishwa kabisa kwa ligi kutakuwa ni uamuzi wa mwisho kabisa. Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, chama cha vilabu vya Ulaya na kundi la ligi za Ulaya zilituma barua ya pamoja kwenda kwa wanachama wake zikieleza kwamba msimamo wao ni kuhakikisha kwamba ligi za ndani zinaamuliwa na michezo ya uwanjani. Katika barua hiyo ambayo ilionwa na shirika la habari la Reuters, ilitumwa saa kadhaa baada ya ligi kuu ya Ubelgiji kutangaza kusitishwa kabisa msimu wake na kuitangaza klabu ya Bruges kuwa mabingwa wa ligi. Kumekuwa na msukumo kutoka Uholanzi na Italia kwamba nako kufanyike jambo kama hilo la kusimamishwa kabisa ligi zao. Hata hivyo, barua hiyo imeeleza kwamba kuna kamati mbili ambazo ziliamua kuahirishwa michuano ya Euro 2020 mpaka mwakani zinafanya kazi kuangalia namna ya kusogeza mbele msimu wa sasa kwenda mbele ya tarehe ya mwisho iliyowekwa ya Juni 30, ambapo taarifa zaidi zinatarajiwa kutolewa katikati ya mwezi Mei. Imegundulika kwamba mchezaji wa klabu ya Paris Saint-Germain na timu ya taifa ya Brazil Neymar Jr ndiye aliyechangia kwa siri dola 875,000 kwenda shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ili kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Mshambuliaji huyo wa PSG na Barcelona zamani inaaminika kwamba alitoa mchango huo bila ya kujitambulisha, kwa mujibu wa kipindi cha televisheni ya Brazil Fofocalizando. Mchango wake Neymar umekuwa ni mfano wa nyota wa michezo kusaidia kifedha mashirika mbalimbali ya misaada yanayopambana na kusambaa kwa janga la korona. Nyota wa tenis vilevile anayeshikilia nambari moja ya viwango kwa wanaume duniani Novak Djokovic alichangia euro milioni 1 kwa ajili ya kununulia vifaa vya tiba nchini Serbia. Na mwanariadha ambaye aliweka rekodi ya dunia katika marathon Wilson Kipsang amekamatwa jana usiku akiwa na wenzake 20 wakinywa pombe katika muda ambao serikali ya Kenya imetangaza mtu yoyote kutotoka nje. Kwa kufanya uamuzi huo, mwanariadha huyo alivunja amri ya kutotoka nje ya kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Amri hiyo iliwekwa na serikali ya Kenya juma lililopita ikiwa ni juhudi za kupunguza kasi ya kusambaa kwa virusi vya korona nchini humo. Mimi ni Idi Ligongo, shukran kwa kuwa nami katika michezo ya Duniani Leo. Turejee kwake Kenneth Bwire kwa kukamilisha Duniani Leo.
Na kufikia hapo ndio tunakamilisha matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Niruhusu nikutakie usiku mwema, usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.